Hello, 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 Wazalendo, the freedom fighters. We greet you in our common greetings. Have a land, have origin, have the address. The message is intended to the African countries under sub-Saharan region. The current situation needs to be fully understood that the ongoing conflict in the sub-Saharan region of Africa occupied by Bantu people is under attack since the colonialism era up to date. Due to the unexpected changes of economy around the world and the adoption of digitalizing the whole world, the Africa is the potential to achieve the future economy and success for a digital world already initiated. To reach that goal, the West has decided to take the sub-Saharan land due to its resources that will help to support the whole plan of controlling the world. So, the whole region must be aware of the evil plan and stand up to fight against the forced occupation. Hello, hello, Wazalendo, patriote. Nous vous saluons en disant votre territoire, votre terre, votre origine, votre adresse soit votre priorité. C'est évident que l'Afrique est en guerre contre les Occidents, qui n'ont jamais cessé d'envahir directement ou indirectement l'Afrique. L'ère actuelle nous montre que l'invasion n'est pas à décider, que l'occupation n'est pas à contester. Donc, c'est le seul objectif pour l'Occident. Nous devons opposer pacifiquement et même violemment l'idée d'occupation par les Occidents. Donc, l'autodéfense Wazalendo, c'est la seule option pour contraindre les serviteurs de l'Occident qui mènent guerre d'occupation maintenant au Congo, Kinshasa, qui va bientôt s'étendre sur toute l'Afrique bantoue. Soyez debout. Donc, nous n'avons pas de choix. Il faut combattre. Il faut défendre votre famille. Il faut défendre votre terre. Il faut défendre votre origine. Sinon, personne d'autre qui va venir pour nous défendre. Si nous ne sommes pas capables de nous défendre nous-mêmes, nous tous, nous serons en captivité et notre terre sera exploitée en dehors de notre intérêt. Merci. Ndugu wasikilizaji wa Menya Impamvu TV ambao wanaongea lugha ya Kiswahili, mambo anaendelea kufikia kiwango cha kuwa watu wanapashwa kupigana, kupigania uhuru, kupigania kuwa watu ambao hawatawaliwi na mtu yoyote yule. Kwa kuwa Afrika tangu Afrika ipate kile wanaita ni uhuru miaka ya 60, Ule uhuru ulikuwa ni uhuru bandia, maana yake waliwabandikiza kitu wanasema ni uhuru, lakini uhuru haupo. Ni lazima watu wa Afrika watafute uhuru wa kweli. Kuna hii vita inayoendelea Kongo, kuna vita zingine zilitangulia. Uganda ikakamatiwa na watu ambao wanajiita ni wakombozi. Rwanda ikakamatiwa na watu ambao wanajiita ni wakombozi. Mpaka sasa hivi vita zinaendelea na wale ambao wanajiita ni wakombozi hawajafika kiwango cha kusema tumeisha komboa. Sasa watakomboa mpaka wapi? Watakomboa dunia nzima? Watakomboa mpaka wapi? Walikomboa Uganda, walikomboa ndio wale walikomboa Uganda, wakakomboa Rwanda, wakajaribu Burundi wakashindwa. Sasa hivi wanataka kuikomboa Kongo. Sasa na baada ya Kongo hawatasimama, watakomboa mpaka wapi? Watu tujiulize, watakomboa mpaka wapi? Hili linaonyesha ni mpango fulani tumeshauzungumzia muda mrefu. Watu wengine wanaujua, watu wengine hawataki kuongelea, lakini sasa hivi watu wasimame, wapiganie uhuru wa nchi zao za Afrika. Kwa hiyo watu wa Burundi, watu wa Rwanda, watu wa Uganda, watu wa Tanzania nawaonea huruma kwamba munataka maana yake kuisambua nchi yenu. Ilikuwa bado inasimama kama ni bendera kati ya nchi za Afrika, hazijaingiliwa na hawa wazungu. Wanataka kuisambua Afrika yote ya weusi Babantu, au watu wa Bantu ambao wanaona ni watu wanakalia mali na hawajui ni mali gani. Mmeshaingia kwenye mzozo ambao watu wa Tanzania kweli wameisha nunuliwa, wengine ndio wanaanzisha ile mambo. Kwa hiyo haya maneno tunayaongelea watu wajue kwa nini watu wa Rwanda tulikimbilia Tanzania 1996, no 1994, wakasema hivyo hao watu wanafukuzwa na watu wachache, maana yake wamefanya genocide, wameua watu. Nani amewaambia? Mlikuwa mlifanya utafiti, mlikuwa mmeisha jua hawa watu waliuawa na nani? Nani alivamia Rwanda? Mlikuwa mmeisha mjua. Sasa Watanzania msubiri kidogo, mtajua Wanyarwanda tulikuwa tunakimbia nini. Kwa nini tulikimbilia kwenu? Kwa nini tuliingia huko kwenu mkafukuza watu? Rudi kwenu wawaue, Kagame awaonyeshe. Okay? Sasa anaingia kwenu sasa. Mufunge kabisa, mujitayarishe. Huu ujumbe ufikie watu ambao wanajua hii lugha ya Kiswahili. Wa Kenya muangalie vizuri. Wa Uganda muangalie vizuri. Mambo anawageukia. Hawa wazungu watawaonyesha rangi yao ni nini, wameumbwa kwenye udongo gani. Mnatumia viongozi vyenu wanawasaliti, baadaye vita zinakuja kwenu, nyie ndio mtakimbia, ndio mtalala porini, ndio mtanyeshewa na mvua. Sisi tumeshapitia hayo yote, lakini kuonja sasa utamu wa ujinga, kutojua, ndio sasa inaelekea kwenu. Kwa hiyo ndugu wazalendo, tushirikiane, watu wajue Africa is under attack, na sio sasa hivi imeanza kipindi cha ukoloni wakasema tunawapa uhuru. Uhuru gani? Uhuru under control. Unampa mtu uhuru, unamwambia afanye kitu. Sasa uhuru umempa ni uhuru gani? Sawa sawa, hii message ifikie kwa wale ambao wanapenda amani na wanapenda uhuru wa ukweli wa Afrika.